Baada ya misururu ya maandamano dhidi ya serikali kushuhudiwa, kilele chake kikiwa maandamano ya Juni tarehe 25 mwaka huu, sasa serikali iko mbioni kuleta mabadiliko yatakayodhibiti maandamano nchini. Hoja ya kufanya marekebisho ya mswada wa maandamano na mikutano ya mwaka wa 2024 iliyowasilishwa bungeni na mwakilishi wa wanawake kaunti ya Nairobi, Esther Passaris, unapendekeza mabadiliko makubwa kuhusu jinsi Wakenya watakavyotekeleza haki yao ya kikatiba ya kuandamana.
We have to be able to safeguard these institutions in terms of law so that you know that if you come close to these institutions with your demonstrations, you are breaking the law.
Miongoni mwa mapendekezo hayo ni waandamanaji kutoa notisi ya siku 14 kabla ya maandamano kufanyika, waandalizi kutoa majina na anwani ya ukamili, tarehe na saa ya maandamano, barabara watakazotumia, idadi ya waandamanaji na kauli mbiu ya maandamano hayo. Zaidi ya hayo, maandamano hayo yanafaa kufanyiwa mita 100 mbali na maeneo yanayolindwa kikatiba kama vile Ikulu, Bunge na mahakama.
Wale viongozi ambao wanasema ati huo mswada upitishwe bungeni, hao ni enemies of this country.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi vilevile wameonyesha kutoridhishwa na mswada huo.
Mi kama mwananchi naona maandamano kwenda kwa maofisi ya serikali na police station ama maofisi yote ya serikali, mi sioni kama ni poa, juu tukienda tukiharibu hizo maofisi za serikali ni kurudisha nchi nyuma.
Hiyo maneno naona si vyema kukataza wananchi kukaribia maeneo kama hayo, juu mi sielewi grievances zao zitakuwa zinasemekana, watakuwa wanapeleka grievances zao wapi? Hiyo ni maoni yangu.
Na mimi kwangu mimi sioni ikiwa mzuri, kwa maana watu wanapelekanga grievances zao kwa serikali. Huwezi niambia niweke 100 meters nikose kufikia watu, na mtu ukitoka hapo unaenda kwa serikali unaenda kutafuta solution. Unaona? Mimi nilikuwa naona hiyo haifai. Serikali pe watu haki yao ya kuandamana.
Lakini swali ni je, mswada huo ni wa mbunge huyo wa Nairobi ama anatumiwa na serikali kukabiliana na waandamanaji?
Huu mswada ambao Passaris anasema ni wake, mimi naweza sema si mswada wake. Manake the timing inakuja wakati ambao tumekuwa na vikao vya kiusalama, tumeweza kuona rais akikaa na akiwa na kikao katika Ikulu, akaongea mambo mengi, na hapo ndipo tuliweza kumwona Passaris amekuja na huu mswada. Hatuwezi sema mswada ni wake.
Iwapo mswada huo utafanywa sheria, basi ukiukaji wake utagharimu waandamanaji faini ya hadi shilingi 100,000, kifungo kisichozidi miezi 3 au vyote viwili kwa pamoja. Wycliffe Kipkemoi, Undugu TV.